Wimbo wa rapa Nay wa Mitego ambao umetoka recently wa Mungu Yuko Wapi umeweza kuzua balaa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kwake yeye Wa Mitego jana kupitia ukurasa wake wa Instagram kuandika kwamba mama yake hajapendezwa na kitendo cha wimbo huo kutoka na ameongea sana, lakini tuliona baadhi ya mashabiki kwenye mitandao ya kijamii waliweza kureact na kusema ni kiki na Nay wa Mitego anatafuta jina kupitia wimbo huo ili wimbo wako trendi na watu waweze kufuatilia sana. Of course, mama yake mzazi leo ameweza kufanya exclusive interview na amefunguka mambo mengi sana kuhusiana na yeye na vile ambavyo amekuwa akiishi na Nay wa Mitego, na of course ameweza pia kuconfirm story kwamba aliposema Nay wa Mitego kwamba mama yake hajaafiki wimbo huo wa Mungu Yuko Wapi kutoka, sio kwamba ilikuwa ni kiki, bali ni kweli kabisa, na amechukizwa sana na kitendo cha Nay wa Mitego kuachia ngoma hiyo ambayo mpaka hivi sasa inafanya vizuri na imeshatoka. Lakini ujumbe ndani ya ngoma hii umewaacha watu wengi hoi bin taabani, kwa sababu Nay wa Mitego anauliza Mungu yuko wapi. Ni dhahiri na wazi kwamba haamini katika dini, na ukisikiliza ujumbe kwenye hii ngoma design kama anapinga dini hivi. Na kwa muda sasa kumesha kuwepo na stori nyingi sana ikisemekana Nay wa Mitego hataki dini na anataka kutengeneza kanisa lake mwenyewe, lakini pia amekuwa akihusishwa sana na tuhuma za yeye kujiunga na Freemason. Of course, mama yake mzazi ameweza kuconfirm story hizi na kusema kwamba hata yeye kazisikia sana kwenye mitandao ya kijamii stori za kijana wake Nay wa Mitego kujihusisha na Freemason, na amekaa na mwanaye mara kadhaa na kujaribu kuzungumza naye ili aweze kumwelezea kwa namna gani anajihusisha na Freemason, lakini cha ajabu Nay wa Mitego amekuwa akizikanusha stori hizi za yeye kuwa katika chama cha Freemason, yani watu wanaoabudu miungu. Of course, kwa muda amekuwa akituhumiwa sana kwenye mitandao kwamba anajihusisha na Freemason, na kwa sababu tu ya aina ya nyimbo ambazo amekuwa akiimba, uvaaji katika nyimbo zake na lifestyle ambayo amekuwa akiishi, wengi wamekuwa wakitafasiri kwamba anajihusisha na Freemason. Na mamake mzazi ameweza kusema kashakutana na tuhuma kama hizo mara nyingi sana na ameshajaribu kuzungumza na Nay wa Mitego mara kadhaa, lakini Nay wa Mitego ameshindwa kumsikiliza kabisa mama yake, na kila anapoulizwa kuhusiana na yeye kujiunga na Freemason amekuwa akizikanusha hizo story na kusema yeye hajui hata Freemason ni nini na anaishi vile ambavyo anataka. Of course pia amekuwa ni mkaidi sana kwa mama yake according to mama yake, lakini pia mama yake anasema anapata tabu sana na kijana wake na ameonewa sana na amejisikia vibaya sana baada ya kijana wake kuachia wimbo huu wa Mungu Yuko Wapi, kwa sababu ujumbe ndani ya wimbo huu haujamfurahisha, lakini pia video nzima, yani content nzima ya video haijampendeza kwa kile ambacho kimeonekana ndani ya video baada ya ubunifu ambao umetumika ndani ya video. Kuna watu wamekuwa wamejifunika mask hivi alafu wanaonekana kama hawaonekani nyuso zao. Ni kitu ambacho kimemkera mama yake na akataka kijana wake Nay wa Mitego aende nyumbani wakakae wazungumze, atoe ufafanuzi kuhusiana na ishu hiyo. Lakini Nay wa Mitego anasemekana amekuwa akimkwepa mama yake toka ameachia wimbo, hajataka kukutana na mama yake kwa sababu maybe anafahamu fika na wazi kwamba mama yake hatopenda na atamkanya kuhusiana na huo wimbo. Na of course mama yake ameweza pia kusema kwamba amekwisha kumwambia Nay wa Mitego aufute wimbo huo kwenye ukurasa wake wa YouTube, ama la aje atoe maelezo stahiki kabisa stahiki, ili mama yake aweze kuelewa ni kwa nini alichagua kufanya wimbo kama huo ambao hauna maadili na unampinga Mungu. Mama Nay wa Mitego anasema amemlea vizuri sana Nay wa Mitego na ni mtoto ambaye ameishi kidini, ni Lutheran wa kutosha tu na amebatizwa kabisa na kipaimara juu, lakini kimemshangaza sana kuona kijana wake anapotea na kuingia katika miondoko mingine ambayo hata Yeye mwenyewe binafsi haielewi, na anaonekana kabisa hajapendezwa na kila kitu ambacho Nay wa Mitego anakifanya. Though anasema anamshukuru Mungu kwa sababu kijana wake Nay wa Mitego anapata kipato halali ambacho pia kinaweza kustili familia na kuisaidia familia nzima ikiwemo yeye mwenyewe mama mzazi. Lakini anasema anapenda mafanikio yake na anamwombea mafanikio zaidi, lakini kinachomuuma ni kitendo cha Nay wa Mitego kuishi maisha ambayo yeye mwenyewe binafsi hayaelewi, na anasema ameshajaribu kumwambia mara nyingi sana abadilishe mienendo, lakini imekuwa ngumu kwa sababu tayari Nay wa Mitego ameshakuwa mtu mzima, ana maamuzi yake. Na kikubwa zaidi aliwahi kufika kumwambia kwamba waende kanisani ajaribu kufanyiwa maombi, huenda yangeweza kumsaidia, lakini aliweza kukataa na kusema anatamani ama ana ndoto za yeye kufungua kanisa lake, kitu ambayo pia mama yake imemwacha hoi na amekuwa haelewi cha kufanya, na akasema kabisa anajuta kijana wake kuwa star. So pia kuna mafanikio ambayo kijana wake Nay wa Mitego ameyapata kupitia mziki, lakini still amekuwa akijutia sana uamuzi wa kumruhusu Nay wa Mitego afanye sanaa ya mziki hapa Bongo. Of course pia ameweza kutusanua kwamba Nay wa Mitego ameanza kuimba akiwa mdogo sana, na always alikuwa akiwa na hizo reaction za kutokuamini katika baadhi ya vitu, na kisha amua jambo lake ni mtu ambaye hazuiwi na chochote kile. Kiufupi, mama yake amefunguka mambo mengi sana ambayo tulikuwa hatuyafahamu kuhusu Nay wa Mitego, lakini pia ameweza kutuelezea kwamba baba yake Nay wa Mitego alifariki dunia akiwa na miaka 2 Nay wa Mitego, na toka hapo yeye kama mama mzazi amekuwa akimlea kijana wake Nay wa Mitego mpaka amefikia umri huu ambao yupo naye, na anamshukuru Mungu. Tayari Nay wa Mitego ana watoto na ni wajukuu zake, na yeye mwenyewe ana enjoy kuona matunda ya kijana wake. Kinachomuuma ni mienendo tu ya kijana wake ambayo haielewi na ambayo inafanya watu wazungumze vitu vingi sana huko mtaani. Na of course anasema hii ni moja ya sababu ambayo imemfanya hata yeye asipende sana kufuatilia mitandao na kujua vile ambavyo vinaendelea huku duniani, kwa kuzani kwamba huenda akasikia stori mbaya kumhusu kijana wake na zikamdisappoint. So mara nyingi sana amekuwa akijitahidi kuikwepa mitandao ili kuepusha hizi sintofahamu za hapa na pale zisizokuwa na ulazima. Mama Nay wa Mitego kafunguka mambo mengi sana ambayo yameendelea kumchukiza sana, na hii ni kwa sababu stori za Nay wa Mitego kujihusisha na Freemason zimeshakuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, na Nay wa Mitego ameonekana kuwa comfortable kabisa na hizi story ambazo zimekuwa zikiendelea, kwa sababu mara kadhaa amekuwa akizuiwa kufanya hivyo vitu na yeye kurudia hivyo hivyo vitu, na mama yake anasema kila mara kijana wake anapoachia ngoma yeye hukosa raha na amani, kwa sababu mara kadhaa anakuaga anaenda vibaya kinyume na maadili. Na kama mnakumbuka, kuna baadhi mpaka ya ngoma za kwake Nay wa Mitego zimekuwa zikiwahi kufungiwa kwa kile kilichodai zinakiuka maadili ama misingi ya tamaduni za Kitanzania na vitu kama hizo. So mama yake ameweza kusema kwamba mara nyingi sana Nay wa Mitego amekuwa akimshirikisha pale anapofanya jambo lake, kwa kile anachoamini kwamba kumshirikisha mama yake kunaweza kukamsaidia akapata mawazo thabiti, na mara zote amekuwa akimshauri atoe nyimbo ipi aache ipi. La kilichomshangaza zaidi kwenye hii ngoma mpya kwake Nay wa Mitego, Nay hakuweza kumshirikisha mama yake hata kidogo, kitu ambayo imemkera sana mama yake na kusema kwamba hii ilimaanisha kwamba alizamilia kabisa kutoa wimbo ambao yeye mpaka hivi sasa hajauelewa na hajataka kuuelewa unless Nay wa Mitego aende nyumbani na kutolea maelezo kuhusiana na kila kitu ambacho amekifanya kwenye huo wimbo, kuanzia video mpaka message ambayo ipo kwenye wimbo ambayo yeye binafsi mama Nay wa Mitego hajaielewa, na anataka maelezo zaidi kuhusiana na hiyo ngoma ambayo imetoka ina wiki moja na tayari inafanya vizuri sana, lakini ujumbe uliopo ndani ya ngoma ndo kimbembe, na content nzima ya video imezidi kumchanganya Mtu ambaye hajataka kuamini kama kijana wake ameamua na amedhamiria kwa dhati kuishi maisha ambayo ameendelea kuyaishi. Mama Nay wa Mitego anasema anasikitishwa na uimbaji wa Nay wa Mitego kwa sababu umekuwa ukimfanya watu kwenye mitaa wazungumze na kuzania kwamba huenda akawa anajihusisha na Freemason ambao ni dini inayompinga Mungu na ambayo imekuwepo enzi na enzi, lakini pia imekuwa ikiwafanya watu wahisi mambo ni rahisi sana kwa upande huu. Of course, lifestyle ya Nay wa Mitego imekuwa ikiwachanganya watu wengi sana, na ndio maana pia story za yeye kujihusisha na Freemason zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, na hivyo kuwaacha watu wengi hoi bin taabani, huku wengi wakishindwa kuamini kama kweli kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii kumhusu Nay wa Mitego ni cha kweli ama la. Na amesema anachohitaji ni kijana wake kuja kumsikiliza ama kutolea maelezo kuhusiana na wimbo mzima, lakini pia video ambavyo imeendelea. Nikusihi tu mtizamaji, endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update mara tu tutakapokuletea video yetu mpya. Like, comment na ushare pia ili uendelee kuenjoy. Zeyla ndo langu jina, tukutane wakati mwingine.